Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na mchambuzi wa soka Hans Raphael, tukwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yupo hapo Petro Mzigu. Hans Raphael, mambo mzima za kitambo na hapo bwana, hatujakutana kuzungumza muda mrefu kidogo eh?
Shwari, inakuwaje? Kama kawa. Fresh kabisa. Ya, sasa hii mambo kibao, lakini finally leo tuko pamoja.
Sawa sawa. Tangu ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imetoka, hatujazungumza kutuambia mtazamo wako juu ya ratiba hiyo ambayo imetoka, lakini kwanza tuanzie hapo kwenye hili sakata ambalo bado limekuwa kizungumkuti na niliona pia mpaka bungeni lilizungumzwa, kila mmoja alitoa maoni yake. Bado niko hapo kupata mtazamo wako kati ya hili.
Beta, sikiliza.
Ngoja kwanza, hatujapata maoni yako muda mrefu Hans.
Sikiliza Beta. Kwa nini nisikilize?
Nimeulizwa na watu wengi, mbona mfati Hansi?
Okay, nisikilize kitu kimoja. Unajua mimi nakuheshimu sana na nakukubali sana.
Hata mimi nakuheshimu.
Hivi kwa nini unajua kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mpira wetu. Timu ya vijana imefungwa mechi 3 mfululizo. Jana Simba wameshinda ushindi wa kishindo magoli 5.
Huko kwa Simba tutakuja. Tuanze kwanza huko.
Jean Charles AHOUA akafunga hat-trick.
Na ndo top skola wa kwenye ligi.
Stephane Aziz Ki tunasikia anaondoka Yanga, Clement Mzize tunasikia.
Yeah.
Kwa nini tusizungumzie mpira?
Huko.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hizi mambo za TFF, bodi ya ligi, sitaki tena kuzizungumzia kwa sababu watu wanaacha kanuni, wanaenda kufuata vitu vya ajabu.
Ndio. Kwa nini Hansi?
Mpira wetu una mambo mengi sana ya kuzungumziwa sasa hivi. Yaani miezi miwili maji. Leo tarehe 9, dabi iliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 9.
Tunazungumza miezi miwili na siku moja imepita. Bado mjadala ni ule, hatujapata mwafaka.
Kwa sababu umekuwa na kizungumkuti mpaka sasa.
Sasa yani hii nchi jinsi ilivyo, unaweza ukazungumza we hata mara milioni na watu wakaendelea kufanya ujinga vile vile.
Vile vile.
Kwa hiyo ni bora tuzungumzie mpira.
Basi mimi nina swali moja alafu tutatoka huko. Kwa mfano mambo yakiendelea kuwa hivi hivi, Young Africans akakosa ubingwa, utakuwa ni uzembe wake ama itakuwa ina faida pia kwa hizi mambo ambazo zinaendelea?
Hili swali nitalijibu kwa sentensi ndogo sana na nitaomba unielewe. Anachokifanya Yanga ni mwendelezo wa kile kilichoanzishwa na TFF. Mvunja kanuni naye kavunjiwa kanuni.
Vunja kanuni
Naye kavunjiwa kanuni. Basi.
umetoka kwenye mabano hapo, wewe mfafanua.
Simple, yani simple. Yani anachokifanya Yanga kilishaanzishwa na bodi ya ligi na TFF.
Na TFF
Mvunja kanuni naye kavunjiwa kanuni.
na ikavunjiwa.
Sasa sijui nani atamshtaki mwenzake na ni nani atakayeshinda mbele ya mwenzake, kwa sababu wote ni wavunjifu wa kanuni. Simple.
Kwa maana hiyo tafsiri yako ni kwamba yani hii ngoma bado mbichi kabisa.
TFF walivunja kanuni, hawakufuata kanuni. Yanga naye anataka kugoma, ina maana atavunja kanuni. Kwa hiyo aliyevunja kanuni naye anataka kuvunjiwa kanuni. Simple, watu watakuwa ishaelewa. Tuondoke twende kwenye mada nyingine.
Basi hili la mwisho, kutokana na jibu lako limenipa swali. Kati ya hii Simba na Yanga, kinachoendelea dhidi ya hizi timu mbili, nini kifanyike ili kuzilinda hizi timu mbili?
Kanuni zifuatwe.
Kanuni zifuate.
Kanuni zikifuatwa kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa. Okay, turejee sasa huko ambako ulikuwa unapazungumza. Jana tumemwona mnyama akizitetea pale alama 3 kwa ushindi wa magoli 5. Kwa aina ya uchezaji wa Simba, pengine nini hasa ambacho unakiona kwenye michezo hii iliyosalia?
Ninachokiona ni kuwa na benchi bora la ufundi. Simba wako na benchi zuri sana la ufundi. Fadlu anafanya kazi yake nzuri, lakini nyuma yake kuna video analyst ambaye ana analyze kila game. Simba iliyocheza na Mashujaa ni tofauti na Simba iliyocheza na JKT. Simba iliyocheza na JKT, Kibu Hawa muda wote alikuwa wide. Mutale kwenye shimo la namba 10. Mwalimu alikuwa anawataka zipigwe penetration kutoka kwa Mutale, kisha Hawa na Kibu ambao wako pembeni wanafanya movement kwenye half space katikati ya center back na full back. Wanakwenda kuwahi zile penetration. Jana tumeiona Simba ambayo ina fluidity. Mutale, Mpanzu, Hawa wana shift nafasi. Ateba ana drop. Ina maana kitendo cha Ateba kuwa ana drop anawachanganya ma center back wa timu gani? Pamba Jiji.
Pamba Jiji.
Umeona? Anawatoa kwenye position. Simba ikapata magoli kwa ile namna. Kwa hiyo Simba wako na benchi zuri la ufundi, kuna mwalimu mzuri sana, na hichi kinachotokea sio kwa bahati mbaya. Fadlu amewafanya wachezaji wa Simba Waonekane kuwa bora. Hata wachezaji wa kawaida sasa hivi wana thamani kubwa, kitu ambacho ulikuwa ukioni kwa misimu miwili mitatu. Mimi nilikuwa nazungumza Simba ya miaka mitatu iliyopita ilikuwa na abiria wengi uwanjani, ilikuwa na maveterani, una Saido, una Chama, una Boko, hao wachezaji hawawezi kupress. Una Miquissone ambaye uzito ulikuwa umeongezeka mara kibao. Kwa hiyo ukiangalia ni ile Simba ambayo ilikuwa na wazee kibao, huwezi kupress. Lakini hii Simba imesajili vijana damu changa, kuna wachezaji wenye experience ambao wanaijua ligi, akina Kapombe wamekuja kuweka experience pale. Kwa ni Simba ambayo tunaona inafanya vizuri sana, ina perform, inashinda mfululizo, kila kitu kiko sawa.
Na pengine muunganiko sasa umeanza kuonekana.
Yeah, muunganiko unaonekana, chemistry iko pale. Yaani Simba ni team, Simba ni team. Hawashindi kwa sababu au wakacheza vizuri, wanashinda kitimu. Yeah.
Sawa sawa, tumzungumzie pia mchezaji Joshua Mutale. Nimeona amepata nafasi ya kucheza baadhi ya mechi, lakini ni kama vile gari limeanza kuwaka kwa Joshua Mutale. Kwako hili unalizungumziaje?
Yeah, sahihi. Anachokifanya sasa hivi ni kuwapa maswali mashabiki na viongozi wa Simba kwamba bwana mchezaji haja perform msimu mzima. Na niwaambie ukweli, Joshua alipata injury baada ya mechi ya Simba na Mashujaa, mechi iliyofanyika Lake Tanganyika kule Kigoma. Mukwala anafunga goli. Baada ya ile injury kila kitu kwa Mutale kiliharibika, umeona. Alipata injury chini ya metataso, chini ya vidole huko kwenye metataso. Injury ambayo haikuwahi kupona. Lakini sasa hivi anaonekana amepona, anaimarika. Watu wanaanza kumuona Mutale tunayemjua. Jana magoli mawili ya kwanza kahusika direct. Ame create penalty. I mean yeye ndo amesababisha ile penalty, ndo amesababisha foul. Magoli yote akifungwa na Hawa. Mechi iliyopita ndo man of the match, simple dhidi ya JKT. Alibeba ile mechi, akaibeba Simba mabegani. Kwa hiyo 99% watu walikuwa wanajua mchezaji wa kwanza kuachwa ni Mutale. Lakini sasa hivi inawezekana wametoka kuwa 99% wamebaki kuwa 60 au 40. Yaani kuna watu tayari washabadilisha mawazo kwamba Mutale abaki. So ana perform. Na shabiki anaga adui wa kudumu. Shabiki ukiperform leo anasahau mabaya yote ya jana. Mason Mount jana kafunga magoli mawili. Watu wanasahau kama walipigwa United. So mtu anataka kuona mtu ana perform uwanjani. Mutale is doing brilliant kwa sasa.
Pengine Fadlu Davids anaweza kumuuzia imani kwa sababu mbele na mchezo wa fainali, ama pengine kipimo hiki sio kipimo sahihi kumwanzisha katika michuano mikubwa kama ile ya Afrika.
Binafsi sijui Fadlu anafikiria nini, lakini kama kuna wachezaji wako fresh Simba, Mutale ni miongoni, kwa sababu hajacheza muda mrefu, kwa hiyo yuko na fresh legs. Hawa akina Hawa wametumika. Kuna muda unahitaji energy mpya, unahitaji mtu wa kukimbia, unahitaji mtu wa kucreate nafasi. Mutale yuko pale. Kwa hiyo mwalimu kama ataona anaingia kwenye mfumo wake dhidi ya Berkane, sasa kashangaa ameanza, kwa sababu ni mchezaji wa Simba analipwa.
Anastahili kuanza kwenye mchezo mkubwa kama huo, Hansi?
Kwa hicho anachoonyesha sasa hivi.
Lakini inasemekana kwamba huwezi kuifananisha kiwango anachokionyesha kwenye Pamba Jiji ukamuuzia imani, ukaenda kumwanzisha kwenye mechi kubwa kama ya Berkane, tena mnapokuwa ugenini.
Ngoja niwaambie kitu. Wakati Simba wanamsajili Mutale, aliwasumbua Simba akiwa na, nadhani ilikuwa ni Power Dynamos ya. Aliwasumbua sana. Ile ilikuwa ni level ya CAF Champions League. Kwa ni mchezaji ambaye anaweza kuperform kwenye hiyo level kubwa. Alichokuwa anakosa Simba ni utimamu na confidence. Confidence anayo, utimamu anao, kwa nini asianze?
Turudi kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala, fundi, Volcano, the Catalyst.
Jana nimeona fundi eh? Sawa sawa. Majina mengi lakini
Hatari. Huyo mtu ni hatari, inabidi uongee kwa utuo.
kwa utuo. Sawa. Kwa Kibisawala nimeona mara baada ya mchezo kutamatika, watu walitoa comment nyingi sana kusema kwamba sasa ifike hatua Simba kama inawezekana mwalimu akampumzisha kwa sababu ili amlinde kama silaha kwenye michezo ambayo imesalia ambayo ni mikubwa na migumu. Kwako imekaaje?
Sahihi, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Lakini nadhani mechi ya Mashujaa alianzia bench kuja kuingia baadaye. Sina kumbukumbu mechi ya JKT kama alimaliza, lakini mechi ya alianzia bench.
Alianzia pia benchi.
Lakini jana mwalimu amemwona yuko fit, amesema kaanze. Sahihi. So nadhani mechi ya Mashujaa alianza hakumaliza. Mechi ya JKT ndo alianzia bench. So Ni mchezaji muhimu, lakini pia inabidi fitness yake ilindwe. Na kulinda fitness ni mchezaji kuwa anacheza mara kwa mara. Kwa hiyo mwalimu anajua zaidi kwa sababu yuko na wale wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, anaangalia kila siku progress yao iko vipi. Wao wanajua jinsi gani wanaweza kumanage mchezaji. Na I think watakuwa wanafanya kile ambacho ni bora zaidi kuwalinda wachezaji wa Simba, sio Mpanzu tu, wachezaji wote wa Simba, kwa sababu wanajua wana mechi mbili kubwa dhidi ya Berkane. Berkane ambaye yeye amecheza mechi yake ya mwisho jana, juzi tarehe 7 I mean. Hapa kuna siku 10 hawatocheza mechi ya ushindani mpaka wanakutana na Simba. Kwa mwalimu anajua anahitaji kuwa na wachezaji wa namna gani ili kupambana na Berkane.
Hansi, ligi ya msimu huu iko mbioni kutamatika. Niambie, umeona ikiwa na ushindani mkubwa zaidi tofauti na msimu uliopita?
Sasa ligi ya msimu huu ina ushindani, na ushindani mkubwa hapo kwenye mbio za ubingwa Simba na Yanga. Lakini binafsi nikiri kwamba sikuwahi kuona ligi yenye makosa mengi ya waamuzi kama ligi ya msimu huu. Hii ya msimu huu ni yani ni funga kazi. Yaani hii
Makosa yamekuwa mengi sana kwa waamuzi.
la. Kiukweli tunahitaji VAR. Kiukweli tunahitaji VAR.
Unaona kwenye ligi kuu sasa.
Kiukweli yani kila mechi mijadala, kila mechi mijadala, penalty za uongo, faulo za uongo, kadi za uongo, nyingine penalty zinakataliwa ni sahihi. Yani makosa ni mengi mno.
Na unadhani pengine kwa nini inatokea hivyo?
Ligi yetu mechi nyingi zinarahisishwa. Yaani tunaweza tukawalaumu hata wa marefa wenyewe, lakini marefa muda mwingine yani sijui nizungumze vipi. Ligi yetu inarahisishwa sana. Mechi nyingi zinarahisishwa, yani mechi nyingi zinafanywa kuwa nyepesi. Watu wanaenda pale kuchukua tu alama tatu. Sasa kama mechi imerahisishwa hujui na refa kama karahisishwa. Kwa hiyo
Yaani unaenda mpirani ukiwa na matokeo yako tayari.
mimi nakwambia ukweli, tunahitaji kuwa na VAR ili watu tuje kuwapigilia vizuri misumari marefa kwamba bwana wewe uliharibu kwa sababu kuona. Umeenda na kwenye monitor umeona bado umeharibu, basi kuna jambo.
Sawa. Ligi inapokuwa mwishoni bila shaka kunakuwa kuna tetesi nyingi sana za usajili. Hapo tumzungumzie Stephane Aziz Ki. Tetesi zinasema kwamba pengine msimu ujao asiwe pamoja na klabu ya Young Africans. Na unadhani ni wakati sahihi sasa wa Stephane Aziz Ki kwenda kutafuta changamoto?
Azizi mwenyewe anataka kwenda kucheza Club World Cup na Wydad Casablanca, inawezekana ndo kituo kinachofuata.
Wydad Casablanca.
Ninachoweza kuona ni itakuwa ni manufaa kwa Yanga na Azizi, kwa sababu Azizi aliwasumbua sana Yanga kumbakisha. Yanga alilipa zaidi ya bilioni kumbakisha kwenye mkataba wake mpya. Ni pesa nyingi sana ambayo walitumia kumbakisha. Sasa wakimwacha Azizi abaki Yanga, ina maana msimu ujao mkataba wake unaisha. Kwa hiyo anarudi kule kule. Lakini sasa hivi unaweza ukagenerate bilioni, bilioni 2, bilioni 3, itategemea umenegotiate vipi. Hiyo pesa ukaenda kumchukua mchezaji mwingine ambaye ni top. Kwa hiyo kwa manufaa ya Azizi kwenda kucheza Club World Cup na Yanga nao kupata pesa na kupata mchezaji mwingine mzuri, naona dili likikamilika itakuwa ni wakati mzuri.
Biashara nzuri.
Amewatumikia Yanga kwa utiifu, ameitumikia Yanga kwa mchango mkubwa. Nadhani hatosaulika Yanga na heshima yake itabaki Yanga.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwenda kuichukua mikoba ya Stephane Aziz Ki ni pamoja na Faisal Salum kupitia usajili wa Hans Raphael. Hebu tupe za ndani, hili sakata limekaa vipi?
Nadhani baada ya Mo wiki iliyopita kuzungumza na Fei, bado hatujapata update nyingine. Tukipata updates nyingine tutawajuza, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo toka wiki iliyopita ni kwamba Simba waliweka ofa ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo waliweka Yanga. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu sasa hivi siko kwenye position ya kulizungumzia, bado sijapata update nyingine. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Hans Raphael kwa muda wako, asante sana.
Anaitwa Beta.
Beta bana, Betha.
Betha. Okay, Betha.
Betha.
Kwa Kiswahili inatamkwa vipi?
Hiyo Kiswahili sijui lakini ni Betha hivyo hivyo.
Kwa Kiswahili ni Beta.
So Beta. Beta si ndio kizungu kenyewe?
Beta. Kwa Kiswahili ya.
Sawa sawa.
Betha kwa sababu ni B E T.
R R T
Okay.
R T H A.
Sawa. Nasibu Mkoma unamjua?
Namfahamu vizuri.
Ana skendo gani mjini? Maana juzi ka trendi sana.
Bwana kapewa demand notice.
Mfate kwanza atuambie ni nini kinaendelea. Cameraman, mfate Nasibu Mkomwa hapo atuambie nini kinaendelea.
Kameramani, atugeuzie kamera kwa Nasibu Mkomwa. Nasibu Mkomwa. Bwana, una trendi sana mtandaoni Nasibu.
Eh?
Vipi ndugu yangu, mbona trendi sana?
Hata sijui bwana.
Wewe mwenyewe unashangaa una trendi.
Eh.
Lolote basi, watu walikuwa na mashaka mashaka. Huyu mbona haonekani?
Eh? Abi nipo.
Upo mjini hapa hapa?
Mimi sio nipo mjini, si nipo mjini hapa, nipo watu wakija Crown wananikuta. Lakini wakiingia kwenye mitandao wananiona.
Uonekani tatizo.
Eh.
Kwenye mitandao tunakuona, lakini tulikuwa tunajiuliza huyu mtu yupo kweli?
Nipo.
Uko vizuri kabisa.
Eh, yani nimesha kuna watu wananiambia eti yani unajua sasa ile taarifa imetoka, baadaye nikapost story yangu mimi Instagram. Story ilikuwa ni sijui story ya timu ya taifa, sijui story gani ile, na hisi ya Simba. Wakasema hii wamekupa simu ulipo.
Bwana huyo ni Nasibu Mkomwa, tulikuwa tukizungumza hapa na Hans Raphael. Bila shaka utakuwa umesikia namna ambavyo wamezungumza kuhusiana na sakata hili la michuano kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa ligi kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho Afrika, akizungumzia Simba hapo nini wafanye ili kuweza kujiimarisha vizuri. Lakini pia mimi sijui mchezo dhidi ya KMC utakwenda kuwaje na wala sijui mchezo utamalizikaje. Hakikisha kwamba unakwenda kujisajili kupitia www.pmbet.co.tz.